Shida maisha namna hii, anakueleza mpaka unajiuliza, hivi hawa wanaume wa aina hii waliumbwa muda gani? Mwanaume naye anakuambia maisha ya mke wake anavyomtesa, mpaka unasema wamama hawa ndio walitolewa ubavu wa wapi? Ni ule ule wa kushoto au wa kulia? Lakini unagundua watu wanavyoumia, na unagundua kinachofanya mpaka watu washindwe kuishi hivyo. Wengi hawajafundishwa, hawajapanuliwa akili zao wamjue kiumbe anayeishi naye na tabia zake. Unajua, lazima tukupe elimu beyond, yani zaidi ya hiyo ulionayo, umwelewe kiumbe anaitwa mwanadamu. Huyu ni pasua kichwa. Natamani kufika Jumapili uzaliwe upya, uanze kumuona mwanadamu kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa na pressure zishuke, kama ulikuwa na vidonda vya tumbo vikauke, kama ulikuwa na maumivu ya kichwa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kichwa sasa ki free space, mpaka uwe na amani, mpaka ufike mahali useme Mungu wangu, nilikuwa nateseka na kiumbe huyu, kumbe. Amen, haleluya. Huyu kiumbe ni shida. Kuishi na mwanadamu ni tabu. Wewe angalia tu serikali yetu inavyoteseka na sisi, ili tukae kwenye foleni, kwenye mstari. Imetafuta kitu kinaitwa jeshi la mgambo na virungu, hatujasikia. Imetafuta kitu kinaitwa polisi, hatujasikia, na virungu vyao na pingu na kila kitu. Wamejenga vituo kila kona, hatujasikia. Ina kitu kinaitwa mahakama, ituambie 1 ongeza 1 2. Maana sisi unaweza ukasema 8 alafu mkabishana mpaka usiku. Wakasema tutafute kitu ambacho kitaamua mambo, kinaitwa mahakama, hatujasikia. Tumetafuta kitu kinaitwa gereza, kiwe kinatunza watu kule, kinawanyosha waliopinda. Mtu anatoka kule anapitiliza kuiba. Kiumbe hiki kimeshindikana mpaka serikali imeitika abe. Sasa kama serikali yenye polisi, mgambo, sijui nini nini imeshindwa na kiumbe huyu, wewe ambaye huna kituo cha polisi nyumbani, huna mahakama, huna pingu, huna nini, unafikiri utaishi na huyo kiumbe kirahisi tu? Angalia jinsi barabarani humo wametuchorea michoro, wakaweka hapa pana ng'ombe zinavuka, punguza mwendo, yeye ndio 120. Wakasema hapa pana shule, punguza mwendo, yeye ndio 200. Wakasema hapa sio pana, wakasema hey, tumechoka na kiumbe hiki, hakisomi,